Ama uzuri wa kujua mtu, the advantage of knowing somebody. Bwana asifiwe. Ukiwa unajua mtu sio kama hujui mtu. Kama hujui mtu kuna mambo unaweza ukahofu kumuuliza ama kumwambia. Halo. Lakini kama unajua mtu una ile ujasiri wa kwenda kwake. Why? Because you know that person. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uzuri ama kuna advantage ya kujua mtu. Bwana asifiwe. Siku ya Tuesday kuna mtu amesema wale ambao wana miss open ears wana miss kitu kubwa, na mimi nitaongeza hivi, wale ambao wana miss ushirika wa Tuesday ambao tunafanya hapa kanisani, mnakosa kitu kikubwa. Bwana asifiwe. Hello. Hii Tuesday tulikuwa hapa, Mungu alituzungumzia. Bwana asifiwe. Hatukuwa wengi, watu ambao wanaonekana, hatukuwa wengi. Nilishangaa hiyo Tuesday hata Faith alikosekana, sikumuona. Anakuanga mshirika 30 hakosi, lakini Tuesday sikumuona, sijui ilifanyika vipi. Lakini nashukuru Mungu, wale ambao tulikuwa hapa tuliona Mungu kwa njia kuu. Bwana asifiwe. Tulihisi ya kwamba ndio tuko watu wachache wanaoonekana kwa macho, lakini tulihisi ya kwamba Mungu ameshuka, ako pamoja nasi na malaika wake. Naamini ya kwamba hizi viti zilikuwa zimejaa, hata wengine walikuwa wamesimama. Bwana asifiwe. Na Mungu alituzungumzia kwa njia kuu. Neno ambalo tulipewa ni neno nilisikia limeingia ndani ya moyo wangu na limefanya jambo. Nilisikia limeingia ndani ya moyo wangu na limenijibu maswala yalikuwa ndani yangu. Bwana asifiwe. Ni neno lilikuja kwa wepesi, lakini hilo neno nilisikia kweli ni Mungu anazungumza na maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni jipya kila wakati. Halo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. So ninashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa niweze kuwaletea neno lake. Neno la siku ya leo linapatikana kwenye kitabu cha Mariko. Sema Mariko. Ambia jirani yako Mariko ako kwenye kitabu cha Agano Jipya na mstari wake ni wa 10. Sema wa 10. Na kifungu, sorry, sio mstari, kifungu ni 10, mstari ni wa 46. Bwana asifiwe. Nimeongea kuhusu kujua mtu, knowing somebody. Kuna mama moja, niwapatie hadithi iko kwenye maandiko. Kuna mama moja alikuwa na shida ya kumwaga damu, na huyu mama maandiko inatuambia alikuwa ametumia pesa zake mpaka zimeisha. Bwana asifiwe. Na wale watu wote ambao alielezewa, ambao wanaweza mtatulia hiyo shida, alienda kwao. Maandiko inasema alikuwa ametumia fedha zake zimekwisha. Halo. Bwana asifiwe. Lakini pakaja Yesu. Ninamuona huyu mama akifanya utafiti. Naona huyu mama akifanya upelelezi. Naona huyu mama akiulizia. Naona huyu mama akakutana na watu ambao walikutana na Yesu. Anawauliza, ni kweli ulikuwa na hii shida? Ni kweli mtoto wako alikuwa mgonjwa kiwango cha kufa na akapona? Ni kweli ulikuwa huoni na ukaona? Ni kweli ulikuwa na mapepo na ulikuwa unaishi makaburini na ukapona? Ah, hii ni siku yangu. Bwana asifiwe. Baada ya utafiti, baada ya kuulizia, baada ya upelelezi, Bwana asifiwe, akapata kumjua Yesu. Bwana asifiwe. Sasa namuona akiuliza, na huyu Yesu atakuja eneo la kwetu siku gani? Na huyu Yesu atatembelea pande za kwetu? Kama alikuwa anaishi Jerusalem ama Jericho ama mahali alikuwa anaishi, anauliza, na huyu Yesu atatutembelea lini? Lakini ndani yake alikuwa amemjua, amemfahamu Yesu.
Bwana asifiwe, ya kwamba Yesu anatenda miujiza. Halo, Bwana asifiwe. Alikuwa amejua kwamba ukikutana na Yesu anakubadilishia hali yako. Kwa hivyo ndani ya moyo wake alikuwa na shauku, ndani ya moyo wake alikuwa na tamaa, ndani ya moyo wake alikuwa anamsubiri Yesu. Anauliza, na je, huyu Yesu atatembea pande ya kwetu lini? Halo. Leo nasikia kama kuhubiri. Mimi sana sana huenda polepole, lakini nasikia msisimuko. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unapomjua mtu unakuwa na ujasiri wa kwenda kwake. Bwana asifiwe. Sasa naona huyu mama alikuwa na shida kubwa, na alikuwa ameelezewa, na yeye mwenyewe amejaribu kutafuta matibabu, lakini aliposikia mambo ya Yesu na akamfahamu Yesu ni nani, ni siku tu alikuwa anasubiri. Bwana asifiwe. Na wakati hii siku ilimjia, Bwana asifiwe, hakukukosa vizuizi. Vizuizi zilikuwepo, lakini ndani ya moyo wake alijua huyu Yesu mwana wa Daudi ndiye ako na jawabu la maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu Yesu vile mimi nimemjua na vile nimesikia na vile nimeelewa, hapana, leo ni lazima abadilishe hali yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati aliona vizuizi, pingamizi, hakufa moyo. Halo. Wapendwa, tunajua Mungu. Wapendwa, tunatamani Mungu abadilishe maisha yetu. Lakini wakati mwingine kunatokea vizuizi, kunatokea pingamizi, kunatokea mambo ambayo inakuzuia. Na mara nyingi unakuta mtu hakukuja kanisani, hakukuja ushirika kwa sababu. Unatoa sababu. Bwana asifiwe. Nimesema ukijua mtu unakuwa na ujasiri wa kwenda kwake. Haijalishi ni nini, ni nani atakuzuia. Bwana asifiwe. As long as you know huyo mtu ana jawabu la maisha yako. Bwana asifiwe. Sioni ni kwa nini utaruhusu mtu ama kitu kikuzuie. Najua kuna watu wengi hupanga kuja ushirika. Watu wengi wanapanga kuja kanisani. Watu wengi wanapanga kutoa. Lakini panatokea jambo linakuzuia. Panatokea mtu anakuzuia. Bwana asifiwe. Lakini ukimjua mtu unakuwa na ujasiri wa kwenda kwake. Bwana asifiwe. Ninaona huyu mama amesikia leo Yesu anapita pande hii ya kwetu. Leo Yesu anapita hii njia ya kwetu. Na ninaona ndani ya moyo wake anatamani, anauliza ni saa ngapi atafika eneo la kwetu. Na wakati aliposikia kelele, kundi la watu, maana Yesu kwa sababu ya kazi yake alikuwa anafuatwa na umati mkubwa wa watu. Ninaona huyu mama akijikakamua na shida yake, na akajua Yesu ako miongoni mwa hawa watu. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Sababu ya Judas kumkisi Yesu, maana aliwaambia wale watu walikuwa wanataka kumsulubisha Yesu, nitakaye mbusu mjue ndio huyo. Bwana asifiwe. Naona Yesu hakuwa anakaa tofauti na watu wengine. Naona Yesu hakuwa anavaa tofauti na watu wengine. Yesu alikaa kama watu wa kawaida na alivaa nguo kama watu wengine. Kwa hivyo ingekuwa ngumu kumjua ni yupi. So Judas akawaambia, nitakaye mbusu, kwa sababu sitaki mkosee. Kuna Peter ambaye ako haraka sana, kuna Yohana, sitaki mkosee Yesu, mimi nitaenda nitambusu, nikimbusu mjue mtu si mwingine ni huyo. Bwana asifiwe. Sasa huyu mama akaangalia, akaangalia, akaona Yesu ndio huyo katikati ya watu. Bwana asifiwe. Na ndani ya moyo wake alijua kwamba Yesu ndiye ako na jawabu ya maisha yake. Alijua siku si ingine, sio kesho, bali siku ni hii. Bwana asifiwe. Na huyu mama akaanza safari ya kufikia Yesu, safari ya kufikia Jibu la maisha yake. Naona mtu ambaye ni desperate, ni mtu ambaye amejaribu kutumia uwezo wake na hakupata jawabu, na jawabu lake analiona ndio lile liko na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu alikiwacha kimzuie. Bwana asifiwe. Maandiko inasema akasukuma watu, akasukuma watu, akafika mahali Yesu alikuwa, akaguza pindo la nguo yake. Halo. Bwana asifiwe. Na hapo kwa hapo nguvu ikamtoka Yesu ikamponya. Bwana asifiwe. Katika mahali ambapo tumesoma kwenye Marko 10 na mstari wa 46, nitasoma. Wakafika Yeriko. Hawa tunaambiwa walifika Yeriko ni Yesu na wanafunzi wake na watu ambao walikuwa wanamfuata. Wakafika Yeriko, hatuambiwi walikuwa wametoka wapi, lakini wamefika Yeriko. Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko, maandiko haijatuambia amefanya nini Yeriko, lakini imetuambia ameingia Yeriko, amemaliza kazi ambayo ilikuwa imempeleka Yeriko. Sasa alikuwa anatoka wapi? Yeriko. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatoka na nani Yeriko? Pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa. Kwa hivyo Yesu hayuko peke yake, ako Yesu na wanafunzi wake na makutano makubwa. I mean watu wengi. Kwa hivyo ungekuwa unataka kumfikia Yesu, uko na kazi. Ungekuwa unataka kuongea na Yesu ama kuonana na Yesu, uko na kazi. Sababu gani? Kuna wanafunzi na kuna mkutano ama makutano ya watu wengi. Ni maandiko inatuambia pamoja na wanafunzi wake na makutano na mkutano mkubwa. Haya, mwana wa Timayo ama Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Hapa kuna jamaa, nilikuja kujua ya kwamba hatujui jina ya huyu jamaa, maana alikuwa ni mwana wa nani? Timayo. Timayo ni baba yake. Bwana asifiwe. Ni kama vile tunaweza ita Reverend wa Ima, ama tuite Ima. Wacha nitumie Mama Kinyanjui, tuite Mama Kinyanjui wa Kinyanjui. Bwana asifiwe. Hilo si jina lake, hilo ni jina la mtoto wake, so tumemuita wa Kinyanjui. So huyu kipofu alikuwa anaitwa Bartimayo. Bwana asifiwe, mwana wa Timayo. Kwa hivyo halikuwa ni jina lake Bartimayo, ilikuwa ni kama huko Israel. Sisi tukisema wa Kinyanjui au wanasema Bartimayo. Bwana asifiwe. So huyu kipofu Bartimayo ama mwana wa Timayo, na tunaambiwa alikuwa mwombaji. So kazi ya kipofu mwombaji, na sababu ya hao kutumia jina la baba yake, nadhani ya kwamba baba yake alikuwa amefanya kazi kubwa sana, kila siku mchana na jioni, kuchukua mwanawe na kumweka barabarani aweze kuomba. Halo, anamchukua asubuhi, anamchukua jioni, mpaka watu wakamuitanisha huyu kijana na baba yake Bartimayo. Bwana asifiwe. Hawakumuita jina lake, walimuita mwana wa nani? Wa Timayo. Bwana asifiwe. Sasa huyu jamaa alikuwa kazi yake ni kuomba. Huyu jamaa alikuwa haoni. Bwana asifiwe. Alikuwa na miguu, alikuwa na mikono, lakini shida yake kubwa hangeweza kuona. Na sisi wote tunajua kwamba kama huoni, unless mtu akusaidie ama utumie mafunzo ambayo iko digital ya nowadays, utumie kuna kiboko ama fimbo ambayo iko na senses, unaenda ukiguza nayo.
Lakini sioni siku zile kama walikuwa wamefikia hiyo technology. Sidhani walikuwa wamefikia hiyo technology. So naona mtu ambaye ni kimaisha ni mtu ambaye ni bure. Hakuna kitu watu wanatarajia kutoka kwake. Lakini huyu Timayo alikuwa amejipea hiyo shughuli ya kila wakati kumchukua na kumpeleka barabarani. Na kazi ya Bartimayo ikawa ni ya kuomba. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sababu huyu Bartimayo kando na kuomba alisikia fununu. Kando na kukaa barabarani na kuchomeka na jua na kunyeshewa na vumbi, kuna habari alisikia. Bwana asifiwe. Na akafanya utafiti wake hata akiwa kipofu. Nafikiri ukimkaribia, ukienda kumpatia msaada, anakuuliza, umesikia kuhusu huyu Yesu? Naambia, nimesikia huyu jamaa anahubiri huku na anaponya watu huku. Na je, umesikia ni kama vipofu wanaona? Hata vipofu wanaona. Ai. Haituru. Kumbuka huyu jamaa haoni. Kwa hivyo hawezi akafuata huo msafara. Tunaambiwa kwamba hapa Yesu alikuwa amefuatwa na umati mkubwa ya wale watu ambao walikuwa na uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia na wa kutembea. Kwa hivyo Bartimayo hangekuwa kwenye huo msafara sababu ako na shida. Bwana asifiwe. Sasa naona kibarua kubwa ya Bartimayo. Ukienda kumtolea msaada, anakuuliza, je, umemsikia Yesu mwana wa Daudi? Ati anaponya. Hata vipofu. Bwana asifiwe. Naona Bartimayo akichomeka ndani ya moyo wake, anauliza, na huyu Yesu siyapite pande hii ya kwetu? Na huyu Yesu siyapite pande ya kwetu? Bwana asifiwe. Na si huyu Yesu, na usahau anaweza pita pande ya kwao na akose kumuona sababu haoni. Bwana asifiwe. Lakini naona ndani ya moyo wake alikuwa na shauku, ndani ya moyo wake alikuwa na tamaa, na ndani ya moyo wake alijua, Bwana asifiwe, ya kwamba Yesu ana uwezo wa kumtolea shida ambayo alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Alijua kwamba Yesu alikuwa na uweza wa kumuondolea matatizo yalikuwa yanamtatiza, kwa sababu hangeweza kujumuika na watu wengine, hangeweza kufanya biashara na watu wengine. Alikuwa anaona kweli Bartimayo ambayo ni baba yake ako na kazi ngumu. Amempeleka barabarani akiwa mtoto mchanga, amempeleka barabarani akiwa kijana, amempeleka barabarani sasa ni mtu mzima. Halo. So ndani yake alijua ya kwamba nikaweza tu kutana na huyu Yesu, maisha yangu itabadilika. Bwana asifiwe. Ndiposa nikasema kuna advantage ama kuna uzuri unapomfahamu mtu. So mimi naona Bartimayo akifanya utafiti, akifanya uchunguzi, akiulizia. Bwana asifiwe. Mpaka ndani yake akawa na huo ujasiri. Ndani yake imani ikajengeka na akatamani, ni siku gani huyu Yesu atapita Jeriko? Ni siku ipi Yesu ataingia Jeriko? Bwana asifiwe. Maandiko inaendelea kusema, siku ikawadia, Yesu akaingia Jeriko, akamaliza shughuli yake, na sasa anatoka Jeriko. Haleluya. Wow. Mahubiri tuliohubiriwa hapa Tuesday inasema kuna wakati mwingine tunawacha kuwa wangwana. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tunawacha kupeleka mambo na mtaratara. Halo, umeona jawabu yako ndio hiyo, na umeona vizuizi. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine nakubidi upige kelele. Bwana asifiwe. Namuona Bartimayo akiuliza jamaa anaenda kumpatia msaada, na hiyo kelele nasikia ni ya nini? Akaambiwa ni kama ule Yesu mwana wa Yosefu mwana wa Daudi, ni kama nimesikia ni kitu kama hiyo. Ngoja. Mwingine anamtupia mapeni. Nikuulize, Hiyo kelele nasikia ni ya nini? Ah, hujajua, hujui Yesu amekuwa huku, hata ni kutoka anatoka, ni kutoka anatoka. Bwana asifiwe. Wakati alisikia, unajua wale watu ambao hawaoni, senses zao za kusikia zinakuwaga juu. Kuna jamaa huwa anaimba anaitwa Deno. Hata kuna mwingine anaimbaga jina lake limepotea. Senses huwa anacheza mpaka keyboard. Senses zao za kusikia ni kama kuona. Anasikia mbali na anasikia clear. So unaona Bartimayo akisikiza kwa makini. Bwana asifiwe. Anasikia hiyo kelele sio kuenda inaenda, bali ni kukuja inakuja. Akasema, sawa tu, acha waje, lakini leo ni siku yangu. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshasikia habari ya kwamba Yesu ukikutana na yeye hutabaki vile tena, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ana uweza wa kubadilisha hali yako, ya kwamba Yesu ndiyo jibu. Halo. Sasa hebu niambie, Bartimayo ndio huyo, haoni, kwa hivyo hawezi jiongoza, lakini masikio yake inamwambia ni kama Yesu anapita hiyo njia ambayo yuko. Aka time tu, watu wanaendelea kumpatia mapeni, lakini yeye ana time tu, anasema kile ambacho naweza kufanya ndicho nitakachofanya. Bwana asifiwe. Yawezekana huwezi fanya mengi. Bwana asifiwe. Lakini Bartimayo alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Halo. Hakuwa na uwezo wa kuona, lakini alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Akasema silaha nitakayotumia ni kinywa changu. Bwana asifiwe. So akiwa anasubiri, akasikia wakati ndio huu, na Yesu hayuko mbali na mimi. Hata kama siwezi ona, Yesu hayuko mbali nami. Bwana asifiwe. Naona Bartimayo kwa mawazo yake akiona, kumbe watu wanaona namna hii. Hajaona, lakini sasa ameanza kutafakari, kumbe watu wanasikia vizuri namna hii, kumbe watu kuona ni kitu mzuri namna hii. Akasikia sauti na kelele ya watu iko karibu na yeye. Maandiko inasema, wacha tusome, usiseme ni maneno ya Baba Kinyanjui. Wakafika Yeriko, na hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo ama Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliuliza mtu, una hakika ni Yesu mwana wa Daudi Mnazareti? Sawa. Alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo silaha ambayo Bartimayo alitumia. Alitumia kinywa chake. Bwana asifiwe. Na je, wewe una advantage kuliko Bartimayo kiwango gani? Unaweza ukaona, unaweza ukanena, unaweza ukatembea. Bwana asifiwe. Halo. Bartimayo angeweza kutembea, angeweza kushika, lakini hangeona. Kwa hivyo kutembea kwake, kushika kwake kukakuwa kunazuiwa na kukosa kwake kuona. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu Bartimayo amesikia ndio huyu Yesu, maandiko inasema alipiga kelele, akapaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na mstari wa 18, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Bwana asifiwe. Watu wengi walimkemea. Mwalimu wa Bible study ametuambia ukiwa unakwazika, ukiwa unafinyika kwa sababu kuna mtu amefanya kitu ambayo haikukupendeza na ukaamua hutafanya ile kitu umekuwa ukifanya, amesema hiyo ni kazi ya shetani. Bwana asifiwe.
Shetani anajaribu kukuzuia kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuwezesha kufanya ufikie hatima yako. Shetani anataka kukuzuia usiwe unaimba. Shetani anataka kukuzuia usiwe unaongoza. Shetani anataka kukuzuia usiwe unakuja kanisani, kwa sababu anajua faida ya kuja kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi kuna mambo nimesema Tuesday na Saturday, hata mkose kukuja, nitakuwa hapa. Halo, kwa sababu kuna vile nimeagana na Mungu. Tuesday niko hapa, na nilisema nitakuwa natoa vyombo. Bwana asifiwe. Kama Bartimayo nitapiga kelele. Halo, nitatumia vyombo, nitapiga kelele. Ni kwa sababu ninajua ni nani ninapigia kelele. Bwana asifiwe. Ninajua ni nani napigia kelele. Kama ni Yesu. Bwana asifiwe. Ninaona hizi viti zikikaliwa. Kama ni Yesu, ninaona watu wakija ushirika. Na mimi sitanyamaza. Niliambia Wakatumbe, hiyo ujumbe imeniambia kweli niko on the right track. Nitapiga kelele, nitaweka sauti, natoanga mpaka gitaa, natoanga zote mbili, ya bass na hiyo nyingine. Keyboard sijakuwa nikitoa juu sijui kupiga keyboard. Bwana asifiwe. Naambia nani, kama kuna kijana jirani hapo, toa nini ndarama. Wacha tumpigie Yesu kelele. Bwana asifiwe. Imagine jana tulipiga kelele na tulikuwa watu watatu, wanne pamoja na Emmanuel. Tulipiga kelele hapa mpaka kuna wamama walikuja watatu. Wakasema, he, ni fellowship. Sisi tumesikia tukiwa kwa barabara huko na juu Reverend ni rafiki yetu, tukasema hata tuje ushirika. Tukaambia sio fellowship. Ni mazoezi tu ya kesho Jumapili. Bwana asifiwe. Ile kelele tulitoa hapa, umeona Ima vile alikuwa amewaka leo? Nani ameona Ima vile alikuwa amewaka na kigosho? Tulifanya practice mpaka hawa mama pia si kidogo. Walikuwa naimba kama wamesimama. Wakatuuliza hamna nyimbo ya kwaya. Mimi nikachanganyikiwa, nauliza kama gani? Hamna nyimbo ya, si tulikuwa naimba worship. Hamna nyimbo ya kwaya. Wakatuonyesha ni gani. Zikaporomoka hapa. Masai Ero akaweka ya Kikuyu kigosho. Bwana asifiwe. Hata walipomaliza nikaambia Ima, si turudi kwa pahali tulikuwa kwa worship. Ima akaniambia tuendelee na hiyo moto. Bwana asifiwe. Sababu tulipigia Mungu kelele hapa. Watu wakiwa kwa shughuli zao wakakuja, wao walikuwa wanakuja fellowship, wakapata kumbe ni kwa practice. Bwana asifiwe. Nimesema Tuesday tutakuwa tunapigia Mungu kelele hapa na vyombo mpaka hizi viti zijae. Bwana asifiwe. Watu wako na mambo huko nje. Kuna watu vipofu wanataka Yesu awafungue macho. Kuna watu wana mambo imewafinya, wanataka Yesu awatembelee, Yesu awasaidie, Yesu awaonekanie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutapiga kelele. Hebu niwaulizeni, kama huu umati ulikuwa na Yesu haukupiga kelele, uoni Yesu angeingia Jeriko na atoke Jeriko bila Bartimayo kupata kuona? Angeenda kuuliza asikie, aambiwe, wewe hujui Yesu alikuja lini? Alikuja juzi, alafu na akaenda. Lakini kwa sababu ya kelele ilimfanya Bartimayo naye aseme, na yeye aseme ya kwamba hata mimi nitapiga kelele, wanizuie wasinizuie, nitapiga kelele. Bwana asifiwe. Wakakuja akamwambia, wewe unatupigia kelele, na huyu ni Yesu amekuwa Jeriko, amechoka, anatoka Jeriko. Maandiko inasema hapo chini, hebu tusikie Bartimayo alifanyaje. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Bwana asifiwe. Lakini Bartimayo alifanya nini? Hebu tusome kwa pamoja. Alifanya nini? Alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Na sisi hapa chuzi tutaendelea kupaza sauti. Halo. Tulianza na Wakatumbe, tulianza tukiwa wawili. Mimi nimeshika gitaa hapo na ninaimbisha. Backup ilikuwa inatoka kwa Wakatumbe na tuko na microphone.
Bwana asifiwe. Halo, mpaka Mungu mwenyewe akashuka. Hata Faith amekubali. Mpaka Mungu akashuka, tukabarikiwa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema lakini alizidi kupasa sauti. Sijui unahitaji Yesu akufanyie nini? Sijui unahitaji nini kutoka kwa Mungu, na sijui ni vitu gani ambazo zinakuzuia. Bwana asifiwe. Bartimayo alizidi kupasa sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Nilikuja kujua, pastor huwa anatuambia Yesu alikuwa Mungu 100 kwa 100, na pia alikuwa mwanadamu 100 kwa 100. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanishaje? Yesu alijua Yeriko kuna kipofu kwa jina la Bartimayo. Bwana asifiwe. Na kwamba alijua atakapopitia hapo Bartimayo atapiga kelele. Tumesomewa hapo na mwalimu wa Biblia kwamba Mungu anajua kila kitu. Anajua maisha yako ya usoni. Shetani hajui, lakini Mungu anajua. So wakati unazaliwa kama Faith vile amezaliwa na Precious pale, Mungu hataanza kuuliza sasa hawa wamezaliwa, nitawapangia maisha yapi, wataishi namna gani? Tayari Mungu anajua maisha yake kuanzia akiwa mdogo na mwisho wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hataanza saa hizi atikusema Faith atapitia hii njia, Precious atapitia hii njia. Mungu anajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Yesu alijua kwamba kuna kipofu, na alijua kwamba huyo kipofu atajaribu kuongea na yeye na watu watamzuia. Bwana asifiwe. Lakini bidii yake, shauku lake ndilo litakalotuma apokee kile anataka. Bwana asifiwe. Ni kwamba Yesu anajua kile ambacho unahitaji. Yesu anajua kile ambacho huna. Bwana asifiwe. Lakini anataka kuona utachukua hatua gani. Anataka kuona kama utazuiwa na watu. Anataka kuona kama utakwazika na uondokee. Anataka kuona bidii yako ukifuata kile ambacho unataka. Bwana asifiwe. Anajua kile unahitaji. Yes. Lakini anataka kuona hatua utakayopiga. Bwana asifiwe. Anataka kuona hatua utakayochukua. Kwa hivyo Yesu ni kweli anatoka Yeriko na ako na wanafunzi wake na ako na umati mkubwa. Na anaona watu wakimwambia Bartimayo, nyamaza, unapiga kelele. Lakini amenyamaza. Sababu gani? Anataka kuona hatua ya Bartimayo. Bwana asifiwe. Anataka kuona imani ya Bartimayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na shukuru Mungu sababu Yesu alisimama na akasema, muiteni huyo Bartimayo. Bwana asifiwe. Mstari wa 49 tumeambiwa na mwalimu wa Bible study ya kwamba tuwe tunasoma neno, tusiseme tu maneno yetu, bali tuseme neno la Mungu ambavyo linasema. Mstari wa 49 inasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya bidii yake ya kutaka kumfikia Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya shauku lake, kwa sababu ya tamaa yake, Yesu akaamuru aitwe. Bwana asifiwe. Sijui sisi tunaweka bidii gani kumfikia Mungu. Sijui sisi tunaweka bidii gani kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ama tunawacha mambo yatukwaze, mambo yatuzuie, mambo yatufungie mlango. Bwana asifiwe. Yesu akaangalia bidii ya kipofu Bartimayo. Akaangalia bidii yake na shauku lake, Naamini hakuna sauti ilikuwa juu kama ya Bartimayo. Hakuna sauti ilisikika kwa wakati huo kama ya kipofu Bartimayo. Bwana asifiwe. Akasema, mwiteni. Wale ambao walikuwa wanamzuia, wale walikuwa wanamwambia napiga kelele, wakamuita yule kipofu, wakamwambia. Bwana asifiwe. Sasa ndio wanamtia moyo, sasa ndio wanamfariji. Mbeleni walikuwa wanamvunja moyo, mbeleni walikuwa wanamzuia. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kuona bidii yake na shauku lake, sasa wanamwambia jipe moyo. Bwana asifiwe. Na sio hivyo tu, inuka. Kwa nini? Anakuita. Halo. Pengine Bartimayo hakusikia Yesu akiyasema hayo maneno. Halo. Pengine Bartimayo hakujua hata Yesu amesimama. Yeye anaendelea kupaza sauti kwa sababu alijua leo ni siku yangu. Ni lazima nipokee haki yangu. Ni lazima nipate kuona. Sasa hawa jamaa walikuwa wanamwambia sasa simama, walisikia maneno ya Yesu. Yesu alisemaje? Muiteni. Halo. Wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana asifiwe. Bartimayo mstari wa 50 tunaambiwa alifanya mambo ambayo si kawaida kwa vipofu. Bwana asifiwe. Kipofu lazima umuongoze, umwambie hapo kuna step, tembea polepole, hapo kuna step ingine, hapa kuna meza. Ni lazima umuongoze, hapa kuna meza, kuna kiti, na papasa ahakikishe hivyo umesema kama ni kweli. Hapa kuna kiti, sasa kalia hiyo kiti. Huyo ni kipofu ambaye haoni. Bwana asifiwe. Maandiko inasema walipomwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50 inatuambia akatupa vazi lake. Kwa hivyo kuna vazi alikuwa analivaa ndio watu wajue kwamba anaomba msaada. Kuna vazi alikuwa anavaa ya kuoneshana kwamba yeye ni kipofu, hajiwezi, asaidiwe. Maandiko inasema akatupa vazi lake, akaruka. Imagine kipofu anaruka na haoni, lakini kwa sababu Yesu amenena, akaruka akamwendea Yesu. Haleluya! Tayari alikuwa ashaanza kuona. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya imani yake kwa Yesu, maandiko inasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea nani? Yesu. Hakuenda kando ambaye hapana, si Yesu hayuko pande hiyo, ako pande hapana. Maandiko inasema akamwendea nani? Yesu. Wow. Bwana asifiwe. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Imagine mtu ambaye alikuwa amefanya uchunguzi. Imagine mtu alikuwa amejua Yesu ndiye ana jawabu lake. Imagine mtu alijua kwamba nikikutana na Yesu nitapata kuona, na Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Ai, hilo ni swali kweli? Si alikuwa na jawabu? Ameulizia siku nyingi, ameambiwa siku nyingi. Sasa anaona ni kama ni ndoto, ni kama ni drama, ni kama ni drama, ni kama ni ndoto. Bwana asifiwe. Sasa ako na Yesu hapa kwa hapa, ako na muujiza wake hapa kwa hapa, lakini haikukuja hivyo bure. Bwana asifiwe. Ilimgharimu yeye kupiga kelele, ilimgharimu yeye kupingana na upinzani, ilimgharimu yeye kusimama imara, hata kama kwamba watu walimzuia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bidii yake na shauku yake ya kutaka kumjua Yesu, kumtafuta Yesu na kumjua Yesu, Bwana asifiwe, kulimfanya yeye asimame na Yesu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anamuuliza swali. Nafikiri Bartimayo alisema, Yesu ananiuliza hiyo swali mimi, ati nataka nini? Ai, hapo hata hakuna kufikiria.
Si ninajua kile ninataka. Je, wewe unajua unataka nini kutoka kwa Yesu? Do you know what you need from Jesus? Bwana asifiwe. Mimi ninataka kuona hii huduma ikiwa imejaa watu. Nataka kuona vijana wa hii dunia huduma wakiwaka moto. Bwana asifiwe. Nataka kuwawasha moto vijana wakisimama hapa wanauliza tutapata nafasi lini? Bwana asifiwe. Wanachomeka chomeka na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kuona vipawa vikichipuka. Bwana asifiwe. Mhubiri wa leo asubuhi ametuambia ya kwamba kuna vipawa vingi sana vimepotea, vimezikwa, zimetumiwa vibaya. Sababu gani? Sababu hawa watu hawakujua kuvitumia vipawa vyao vizuri. Bwana asifiwe. Hawakutumia vipawa vyao vizuri. Halo, ndio Katumbe unasikianga nikikuulizia. Katumbe, Saturday kuwa mahali hapa. Nataka hiyo sauti niitumie kumfanya nini? Kumsifu Mungu. Ninawaita vijana wakuje tumwimbie Mungu. Bwana asifiwe. Kulingana na vile ninaona bado hatujaimba. Kulingana na vile ninaona bado hatujapiga hizi vitu. Bado. Nashukuru Mungu, Mungu alisaidia Reverend akaleta hizi instrument. Hata saa nyingine ninashangaa alikuwa anaona picha gani. Ukiona mtu ana invest na speaker na si moja, speaker kadhaa, kuna vile anaona. Bwana asifiwe. Kuna mahali anataka kufika. Bwana asifiwe. Na mimi katika ulimwengu wa nyimbo kuna pahali ninaona na ninataka tufike hapo. Bwana asifiwe. Ninataka tuweze kuwasha moto hapa. Mtu akipita hapa kwa njia anasema, ai, hizo nyimbo zinatoka hapa. Ai, hebu niende nione. Akiingia hapo kutoka inakuwa ni shida. Sababu gani? Amekutana na Yesu. Bwana asifiwe. Ninataka niwashike hawa vijana, hizo vipawa tuvizitumie mahali hapa na wazijue mapema. Si wakati mtu amezeeka na majukumu. Kama sasa mimi nina majukumu. Halo. Hata hiyo ninajinyima Tuesday. Kuna vile nafaa kuwa nikitafuta, lakini kwa sababu najua kazi ya Mungu lazima ujitoe wewe na mwili wako na pesa zako, inabidi. Bwana asifiwe. Inabidi. Lakini kwa sababu vijana wana nguvu na hawana hiyo majukumu kwa wakati huu, ndio ninataka niwahusishe. Bwana asifiwe. Waweze kukutana na Yesu. Wakikutana na Yesu, vipawa vyao vichipuke. Bwana asifiwe. Na kitu kimoja vijana wanafaa wajue, wakati unatumia kipawa chako ama your gift, inakuwaga rahisi kuliko kutumia masomo. Masomo saa zingine inaweza kuwa ni hectic. Umeajiriwa, lazima ufike kazini saa fulani, lazima ufuate sheria za hiyo kampuni imekuajiri. Lakini unapotumia kipawa chako, tuseme kama kuimba. Kuna watu wanalipwa kupiga keyboard, kuna watu wanalipwa, wamekombolewa kuwa wanacheza instrument na analipwa. Imagine mtu anaenjoy akipiga drums, akipiga keyboard, akipiga guitar, anaenjoy na baada ya hiyo kazi analipwa. Mtu kama akina Bahati walianza kuimba kanisani. Wao unaimba kile kitu kiko ndani yako, na kwa sababu tumependezwa tunanunua, tunakulipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaenjoy ukifanyisha kipawa chako kazi. Kwa hivyo majukumu kubwa ama kazi kubwa ambayo mimi niko nayo kwa sababu ya vijana ni ku make sure hizo vipawa hazitapotelea. Hizo vipawa wamevijua hao wenyewe na wamezifanyisha kazi. Bwana asifiwe, kwa utukufu wa Mungu. So Bartimayo akapiga kelele, amekutana na Yesu. Alafu kuharibu, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu. Bwana asifiwe. Huyo Bartimayo hata kama hakuwa anaona, hakuwa mjinga. Amejua kwamba Yesu ni mwalimu.
Bwana asifiwe. Alijua kwamba Yesu was a teacher. Akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana asifiwe. Hakuwa anapotea huku na kule. He did not beat about the bush. Alienda direct kwa ile kitu alihitaji. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Tunaona kuulizia kwa Bartimayo, shauku na tamaa ya moyo wake. Kuna kitu ilifanya ndani yake, iliweza kuweka imani. Bwana asifiwe. Yesu hakuwa na shida na kumponya. Yesu hakuwa na shida na kumfanyia muujiza. Bwana asifiwe. Lakini je, Bartimayo alijua kwamba Yesu ana uwezo? Je, Bartimayo alikuwa na imani ya kwamba Yesu anaweza akamfanya aone? Yesu alimwambia, sina shida na wewe, lakini imani yako ndio imekuponya. Bwana asifiwe. Nilisema ya kwamba kuna advantage ama kuna uzuri unapomjua Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nimemjua Yesu, ninajua ya kwamba ninachokitamani kitatimia. Halo. Bwana asifiwe. Ni shauku ya moyo wangu. Kama ni Yesu nimemfuata, kama ni Yesu nimelenga, kama ni Yesu nimeangalia, itatimia. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati niliingia kwa hii huduma, nilikuwa najua kucheza gitaa. Na huku hakukuwa na gitaa, tulikuwa tunacheza ndarama. Lakini nikaona, ai, mambo ya gitaa wacha hata nisifikirie. Mahali nilikuwa nimetoka kulikuwa na gitaa. Lakini nikasema, mambo ya gitaa wacha hata nisifikirie. Kwa sababu hapa ni tunacheza ndarama. Siku moja tukiongea na Reverend akaniambia, unajua kucheza gitaa? Eh. Unajua kuna gitaa iko huko, sijui ilikuwa Kahaini ama ilikuwa sijui ilikuwa wapi. Kuna gitaa iko huko imelala huko. Wacha nikienda huko nitakukujia nayo. Bwana asifiwe. Reverend akienda huko akakuja na gitaa akaniambia, Baba Kinyanjui, gitaa ndio hii. Nikasema ai, lakini nikasema anyway, hii ni inaitwa box. Hii ni box. Lakini ile ya stima, ai, hiyo wacha hata nifikirie. Wacha nifikirie tu hii ya box. Na nikakaa kwa box. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sababu ndani yangu kulikuwa na hiyo shauku. Kweli huku tunaweza shika gitaa ya stima. Ai, sidhani. Sidhani. Sikufikiria sana mambo ya keyboard, huwa sijihusishi na keyboard. Lakini gitaa, ai, hapana. Bwana asifiwe. Niliporudi nilisikia kuna fundraising ya kununua drums. Na mimi nikakuja na kabox, napiga kabox hapa, nataka kuimbia Mungu na kabox. Reverend anajaribu kusikia sauti ya hii kabox, haisikiki. Inawekewa microphone inapiga kelele. Kasikia mzee, na tutakuja na gita yako moja. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ilikuwa ndani yangu, ilikuwa ni shauku la moyo wangu ati siku moja tutaimbia Mungu na zile vyombo. Bwana asifiwe. Na siku ikawadia na tukaendea. Tulikuwa tuendee gita moja. Reverend ananiuliza, zinakuanga ngapi? Naambia wa tatu, lakini tunaweza nunua moja. Sioni zikikuja zote tatu. Naambia zinakuwa tatu, lakini naweza nunua moja. Sawa. Tulipokuwa tukinunua akasema, na siku nyingine hiyo mnaita ya beze, hiyo hata ni mimi nitanunua. Bwana asifiwe. Na si ziko. Halo. Si Mungu ame provide. Kwa hivyo unachokitamani, kama ni Yesu umelenga, jua ya kwamba kitatimia. Halo? Unachokitamani, kama ni kwa familia yako, kama ni kwa hii huduma, kama umemlenga Yesu, Yesu anataka kuona tu bidii yako, imani yako. Bwana asifiwe. Lakini kama utazuiwa na watu, kama utasikia maneno ya watu, kama utaangalia watu, Yesu ataingia Jeriko, Amalize shughuli yake na atoke Jeriko. Bwana asifiwe. Halo. Ni kumaanisha hivi, Yesu atakuja abariki Baba Kinyanjui na gitaa, amwezeshe kucheza zote. Huwa nashika hiyo, nashika hiyo, sikufikiria zingine naweza fanya, nashika hiyo, nashika hiyo. Bwana asifiwe. Sababu nilimtambua Yesu akiingia Jeriko, na alipokuwa akitoka nikapiga kelele. Bwana asifiwe. Na ninaendelea kupiga kelele. Ni lazima tufike kiwango ambacho nafikiri tunafaa kufika kiuimbaji. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe tuna watu hapa anaweza simama hapa aseme na ninatoa nyimbo zangu. Hebu nipigieni, mnipigie hivi. Waima. Nataka kutoa nyimbo zangu, hebu nipigieni niimbe hivi. Si ati anaenda kutafuta watu huko wa kuchezea. Tunamchezea, anatoa nyimbo. Bwana asifiwe. Kama ni Yesu tunamtazamia. Kama ni Yesu tunamwamini, hakuna lisilowezekana. Halo. Bwana asifiwe. Kama Bartimayo aliona, na maandiko inasema hakwenda nyumbani kuonesha baba yake kwamba ati ameona. Halo. Maandiko inasema alimfuata Yesu aende akitolea watu ushuhuda. Ninawaambia kwamba Yesu ni wa ukweli na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba Yesu ana uwezo. Mimi nilikuwa sioni, sasa ninaona. Nafikiri shauku yake kubwa ilikuwa anataka andamane na Yesu. Wakati Yesu anahubiri, akiuliza wakati wa ushuhuda, anakuwa wa kwanza. Mimi nilikuwa kipofu, nilikuwa nakaa kando ya barabara na saa hii ninaona. Bwana asifiwe. Yesu akienda kuhubiri mahali pengine, kiongozi kama Neema vile anaongoza, wakati wa ushuhuda Bartimayo ndio wa kwanza. Mimi nilikuwa sioni, lakini sasa ninaona. Bwana asifiwe. Mimi naweza sema tulikuwa tunapiga ndarama, siku hizi tunapiga ndarama. Bwana asifiwe. Tulikuwa tuna keyboard peke yake, sasa tuna magitaa. Ni nini ambacho Mungu hawezi? Bwana asifiwe. Ni nini hicho ambacho Mungu hawezi kwa maisha yako? Ni nini hicho ambacho watu wamekuzuia, wamekwambia, kama uko kwa hiyo huduma sioni ni kama itawezekana. Bwana asifiwe. Kama uko hapo, sio, sidhani. Bwana asifiwe. Ni nini hicho ambacho watu wanakuzuia, wanakwambia haiwezekani? Ninakwambia kama umemlenga Yesu, kama umefanya utafiti wako, kama umemjua Yesu, Bwana asifiwe. Kama umemjua Yesu kwa hakika, ana uwezo. Kazi ni kwako. Kazi hata si kwa Yesu, kazi ni kwako. Halo, kazi hata si kwa Yesu, kazi ni kwako. Yesu ana uwezo wa kukufanya ufikie hatima yako. Yesu ana uwezo wa kukufanya uweze kupokea tamaa ya moyo wako. Bwana asifiwe. Yesu ako na uwezo wa kufanya uwe vile ambavyo Mungu alikuumba uwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kelele ya Bartimayo ilimwezesha kuona. Kelele ya Bartimayo ilimwezesha kupata muujiza wake. Bwana asifiwe. Imani yake kwa Yesu ilimpatia jawabu la maisha yake. Je, ni jambo nzuri namna gani ikiwa unaweza kujifanyia mambo yako wewe mwenyewe? Bwana asifiwe. Je, ni jambo nzuri namna gani ya kwamba unaweza ukajifanyia mambo yako bila msaada wa mtu. Bartimayo akawa huru na kusaidiwa, akawa huru na kuambiwa mambo, yeye mwenyewe akawa anajionea kwa macho yake. Bwana asifiwe. Halo, ningeomba tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Bwana asifiwe. Tunaweza tukajiangalia tuone tunajihesabu, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu wewe ambao uko mahali hapa Wewe ndiwe Yesu anatazamia. Bwana asifiwe. Wewe ndiwe Yesu anaangalia. Tumetangaziwa ya kwamba tuko na open air. Tumetangaziwa ya kwamba tuko na revival. Bwana asifiwe. Tumetangaziwa ya kwamba tuna ushirika wa Tuesday. Bwana asifiwe. Ni wewe ndio Yesu anaangalia aone utachukua hatua gani. Je, utazuiwa na hayo mambo ambayo yako mbele yako? Je, sauti za watu zitakuzuia kutenda kile ambacho Yesu anasubiri utende ama ufanye? Bwana asifiwe. Yesu akamwangalia Bartimayo. Je, huyu Bartimayo muujiza wake uko, lakini je, atazuiwa na watu kuupokea? Sauti za watu zitamzuia leo aweze kupata kuona? Bwana asifiwe. Lakini Bartimayo, shauku lake na tamaa ya moyo wake na imani yake kwa Yesu, hakuna kitu kiliweza kumzuia. Bwana asifiwe. Hebu tumwambie Mungu asubuhi ya leo ya kwamba hatutaruhusu sauti za watu, hali na mambo zituzuie kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Kwa maneno yako mawili nakupa hii nafasi, mwambie Mungu kweli, pengine sauti za watu, kelele za watu zimekuzuia kutimiza mapenzi ya Mungu, zimekuzuia kufanyika ama kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii tumeamua kama Bartimayo, tutapiga kelele, tutapiga hatua ya imani. Ni kwa sababu tunajua kama ni Yesu tumemwangalia, yote inawezekana. Baba, tunasema ni asanti. Ni asanti Jehova Mungu. Ni asanti hata kwa vile ambavyo neno lako limetuelezea, limetufunza ya kwamba tukiamua, ya kwamba tukikata kauli, ya kwamba tukikutazama, ya kwamba tukikuangalia, una uwezo wa kutufanya tufikie hatima yetu. Una uwezo wa kutufanya tufanyike kile ambacho umetuumba tufanyike. Una uwezo wa kutufungua macho. Una uwezo wa kutubariki. Una uwezo wa kutuinua. Una uwezo wa kutupeleka mbele. Una uwezo wa kutenda makuu. Baba, kwa jina la Yesu, kama Bartimayo, kuna mambo mengi yametokea mbele zetu yametuzuia. Kuna maneno yamenenwa mbele zetu imetukwaza, imetufanya tusipige hatua ya imani. Lakini leo kama Bartimayo tunaendelea kupiga kelele, na hata watu wakinena, Bartimayo alizidi kupiga kelele, hakupungua, bali aliongeza sauti na kupiga kelele. Jehova Mungu, siku hii ya leo tunasema kwamba lazima hatima yetu itimie. Lazima mapenzi yako yafanyike ndani ya maisha yetu. Kile ambacho umekusudia kifanyike kwetu ni lazima kitendeke, kwa sababu tuna imani nawe. Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunasema ni wewe pekee unayestahili kuhimidiwa. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Father, we thank you, we bless you. Nani kama wewe Mungu? Umetukuka, umeinuliwa juu sana. Tunalihimidi jina lako, nasema ni asante. Kama ulimfanyia Bartimayo, tunaamini ya kwamba muujiza wetu yuko. Na mtazama huyu dada ambaye anakutazamia, anakutumainia. Jehova Mungu, najua muujiza wake uko. Kazi kubwa ni kwake, kazi kubwa ni kwetu sisi kukufikia. Tunaona bidii ya Bartimayo ilimleta ana kwa ana na Yesu, ilimleta mbele ya Yesu, na ikawa rahisi kwake kumwambia Yesu, nataka nipate kuona. Jehova Mungu, najua ya kwamba u tayari kukutana na yale mambo ambayo yanatukumba.
Yale mambo ambayo yanatuzuia kuendelea, kuinuka. Ninakushukuru Mungu ni kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.